Chama cha Mapinduzi katika jambo ambalo hatutamtazama mtu machoni ni katika jambo linalogusa maslahi ya wananchi wetu. Wametoa kura nyingi sana kwa Chama cha Mapinduzi wakiwa na matumaini kwamba changamoto zao, shida zao tutakwenda kuwatatulia. Mnasikia danadana, mota imechelewa, jenereta imekatika waya, manake unajua fedha imekata njiani. Sasa niwaombe baadhi ya ndugu zetu mliopewa dhamana kwenye maeneo nyeti kabisa yanayogusa maslahi na maisha ya Watanzania, simamieni, tendeni uadilifu, uzalendo uwe kwanza. Na nimepokea ahadi ya Mheshimiwa Rais, nataka niwahakikishie kabla sijaondoka mkoa huu wa Mtwara nitahakikisha kwamba jambo hili la upatikanaji wa maji limemalizika. Nataka niwahakikishie kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi itahakikisha kwamba inasimama na ninyi wananchi kwenye changamoto zote zinazowakabili. Na kwenye hili nadhani mmeona hatuwezi hata siku moja kuona watu wachache ambao wamebeba ubinafsi ama maslahi yao binafsi wanasababisha kukwama kwa usambazaji wa huduma kwa wananchi walio wengi. Chama cha Mapinduzi hatuwezi kuvumilia jambo hilo. Nataka niwahakikishie kwamba tunafahamu na tunajua changamoto ya maji hapa wilaya ya Nanyumbu ni kubwa sana. Sasa Mheshimiwa RC, mimi nikuombe wewe una vyombo, tumia vyombo vyako kujiridhisha nini kinachoendelea katika miradi hii ya maji ambayo inaonekana inasuasua, danadana zimekuwa nyingi, wananchi hawa wamekuwa wanapata shida. Rais Samia anatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kutatua changamoto za wananchi, lakini changamoto hizi hazitatuki. Chama hakiwezi kukubali kabisa kabisa mambo hayo kuona yakiendelea. Nataka niwahakikishie, mwenyekiti amesema amekuja yeye na kamati yake ya siasa, na leo tumekuja ngazi ya taifa. Muone kwamba jambo hili chama limetugusa. Muone kwamba jambo hili Rais Samia limemgusa. Muone kwamba jambo hili tutasimama na ninyi wananchi mpaka tuhakikishe kwamba maji safi na salama yanapatikana katika wilaya hii ya Nanyumbu.